Maonyesho ya gwaride la wanyama nchini Tanzania yamefanyika katika viwanja vya Nane Nane jijini Dodoma, ambako kunaendelea maadhimisho ya sikukuu ya Nane Nane kitaifa, huku yakiwajumuisha wadau mbalimbali wakiwemo wakulima, wafugaji na wafanyabiashara wakubwa, wadogo na wa kati. Maonyesho hayo yameandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, huku wafugaji wakipita na kuonyesha mifugo inayofugwa kisasa ili kuiongezea thamani mifugo hiyo, ikiwemo ng'ombe pamoja na mbwa. Akizungumza katika gwaride hilo kwenye maonyesho hayo ya Nane Nane, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Daktari Edwin Muhede amesema kuwa lengo la maonyesho hayo ya gwaride la wanyama ni kuhamasisha matumizi ya teknolojia katika shughuli za ufugaji ili kuweza kupata mazao bora ya mifugo yanayokidhi viwango vya kitaifa na kimataifa. Kadhalika, Daktari Edwin ameongeza kusema kuwa maonyesho hayo ya gwaride la wanyama ni fursa kwa wafugaji kubadilishana taarifa, teknolojia za ufugaji na ushereheshaji wa biashara na kuwaunganisha wafugaji na wataalamu mbalimbali wanaotoa huduma ya mafunzo ya ugani katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, na kuongeza kuwa
Maonyesho ya mashindano haya ya mwaka 2025 ni ya 14 tangu ambapo yalipoasisiwa mnamo mwaka 2010 kwenye kilele cha sherehe za maonyesho ya Nane Nane hapa hapa jijini Dodoma. Na sekta mifugo, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na ndugu zangu wote wana sekta binafsi, wafugaji na wadau wote, imeendelea kuwa ni miongoni mwa sekta muhimu kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa sasa sekta hii inaajiri takriban kaya milioni 4,600,000. Milioni 4,600,000, ukichukua wastani wa ile population ya ajira utakuta sio chini ya watu milioni 6 wameajiriwa kufanya kazi au wamejiajiri kufanya kazi kwenye sekta ya mifugo hapa nchini. Kwa hiyo tunaona ukubwa na umkakati wa sekta yenyewe kwenye kugusa maisha ya watu kwenye mnyororo mzima wa thamani wa mifugo. Na pia ni miongoni mwa sekta ambazo zimesimama imara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazao mengine yanayotokana na mifugo yanakuwa ni sehemu kubwa ya uchumi, sehemu kubwa ya uchumi wa nchi na pia sehemu ya uchumi wa kaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuendelea kuimarisha sekta ya mifugo nchini, wizara imejipanga na inatekeleza kampeni ya kitaifa ya chanjo pamoja na utambuzi wa mifugo. Lengo kubwa la eneo hili na ambalo kiukweli limefanyika mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Mara ya mwisho swala la uchanjaji lilifanyika enzi za Mwalimu Nyerere. Na swala la utambuzi hili ni mara ya kwanza tangu taifa hili limeweza kuasisiwa. Kwa nini tunachanja? Kimsingi ni kudhibiti magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kuathiri tija ya mifugo, lakini pia ubora wa mazao ya mifugo.
Kwa upande wake, Daktari Benezeti Lutege Malinda, ambaye ni mkurugenzi wa huduma za mifugo nchini Tanzania, amesema kuwa kwa mwaka huu wa fedha wa 2025 serikali ya Tanzania imeridhia kiasi cha fedha jumla ya shilingi bilioni 216 kwa ajili ya kuendesha kampeni ya chanjo na utambuzi wa mifugo nchini Tanzania. Daktari Malinda ameongeza kusema kuwa katika kampeni hiyo takribani ng'ombe milioni 19, mbuzi na kondoo milioni 17 na kuku milioni 40 watapatiwa chanjo, na kwamba zoezi hilo linaendelea nchi nzima, na kuongeza kuwa
Katika utambuzi huu tutatumia hereni za kielektroniki ambazo tayari zimekwisha kusambazwa nchi nzima na zina sifa zifuatazo. Hereni yenyewe ni kama hii nilionayo hapa, ina namba za nchi, lakini ina namba ya mkoa, kwa maana ya mkoa wa Dodoma ni namba 3. Kwa hiyo ng'ombe wote watakaoonekana na namba 3 ni wa mkoa wa Dodoma. Lakini ina namba za halmashauri zote 184, na kwa leo ng'ombe atakayevalishwa hereni, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma ambayo ni namba 16. Kwa hiyo ng'ombe wote na mbuzi wote watakaoonekana na namba 16 ni halmashauri ya jiji la Dodoma. Lakini hapo chini yake kuna namba nyingi. Hizi namba zinaonyesha kata, kijiji, Mfugaji pamoja na ng'ombe mwenyewe. Lakini kuna eneo la elektroniki ambalo limeambatishwa na barcode. Hii barcode inasomeka. Kwa hiyo mnyama atakapoonekana popote, ukiskani hii barcode itakuonyesha mkoa, halmashauri, kata, kijiji, mfugaji, lakini na picha ya yule mnyama ambaye amesajiliwa kwa namba hii. Hivyo itakwenda kupunguza wizi wa mifugo, lakini na kupata taarifa zote za uhai wa mnyama yule kabla hajachinjwa wala kuuzwa nje ya nchi. Na hii ndio inakwenda kukidhi matakwa ya soko la mifugo na mazao yake nje ya nchi.
Maonyesho hayo ya Nane Nane mwaka huu wa 2025 yanayofanyika kitaifa jijini Dodoma yananogeshwa na burudani mbalimbali na yanatarajiwa kufikia kilele chake mnamo Agosti 8 mwaka huu. Deo Kaji Makomba, Focus News Tanzania TV1, Dodoma.